Hello, habari. Karibu katika video yetu ya siku ya leo, na leo hii nitakwenda kukufundisha kitu kimoja kikubwa sana ambacho kitakusaidia wewe kuweza kufikia mafanikio yako ndani ya muda mfupi huu uliobakia kumaliza mwaka 2018. Naamini kabisa uliweka malengo makubwa sana mwaka 2018 wakati unaanza, lakini nimepokea message nyingi sana za baadhi ya rafiki zangu kupitia channel yangu hii ya Pius Justus Mlilie kupitia YouTube hapa, wakilalamika maisha ni magumu, hawafikii mafanikio, muda sasa unaelekea mwisho, lakini hawaoni results zozote zile. Nikajaribu kufanya utafiti kidogo, nikagundua kuna kitu kimoja kikubwa sana ambacho kinawafelisha na kinawasababishia wao wazidi kurudi nyuma badala ya kuona maendeleo ya kusonga mbele. Jina langu ni Pius Justus Mlilie, karibu katika video yetu ya siku ya leo, na leo hii nitakwenda kuzungumza topic kama nilivyozungumza hapo. Ni kitu gani ambacho kinawafanya watu washindwe kufikia mafanikio yao na ni kitu gani wafanye ili waweze kufikia mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi kabla mwaka 2018 haujaisha, waweze kuona angalau results za matokeo wanayoyafanya au results za kitu ambacho walikipanga kwa muda mrefu sasa hawajakitimiza. Kwanza nianze ni kwa nini watu hawafikii mafanikio. Kitu kikubwa zaidi watu ambacho kinawasababishia wasiweze kufikia mafanikio ni kushindwa kuchukua hatua. Naamini kabisa umekuwa ukipanga malengo makubwa sana mwaka unapoanza, si mwaka 2018 peke yake, na mwaka 2017, mwaka 2016. Umeweka malengo, of course inawezekana malengo ni yale yale au malengo yameongezeka, lakini hujaona results zozote zile. Nitaka nikukwambie kitu kimoja rafiki yangu, wewe unaangalia katika channel yangu hii au subscriber wangu, kama huja subscribe please subscribe katika channel yetu hii usiweze kupitwa na video zetu. Kitu kimoja kikubwa sana ambacho kinawarudisha nyuma kama nilivyosema mwanzo ni kushindwa kuchukua hatua. Haijalishi una malengo makubwa namna gani. Tumekuwa tukikaa vijiweni tukipeana michapo hapa na pale na marafiki zetu, tukiweka mipango mikubwa kwa sababu mwaka 2018 lazima niwe na nyumba, lazima niwe sina pesa kiasi gani na vitu kama hivyo. Tumeweka malengo makubwa sana, lakini mwaka mpaka unaisha, tunaenda mwaka mwingine tunaweka malengo yale yale, lakini hatufikii mafanikio makubwa kama ambavyo tulikuwa tukiyapanga. Ni kwa sababu gani? Tunashindwa kuchukua hatua. Taking action, taking first step imekuwa ni tatizo kubwa kwa vijana wengi na tumebakia tukilalamika kila siku. By the way, sorry kwa kelele ambazo unazisikia, niko katika hoteli moja kubwa, nimeenda vacation kidogo. Kwa kelele unazosikia ni watu wana have fun huko nje, so sisi tuendelee na video yetu ya siku ya leo. Nataka nikuelekeze jinsi gani ambavyo sasa unaweza kuondokana na ugonjwa huo, ugonjwa wa kutokuchukua hatua. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka ukifanye, kwanza weka malengo. Naamini kila mtu anaweka malengo, na baada ya kuweka malengo jiwekee deadline. Kitu kikubwa sana ni wewe kuweka deadline. Unapoweka deadline na ile deadline uweze kuifuata vizuri, naamini kabisa mafanikio utayaona kwa haraka zaidi. Naweza kukupa mfano, mimi wakati naanzisha channel yangu ya YouTube nilikuwa niko sebleni, nakumbuka nilikuwa niko peke yangu, nikawaza kitu nikasema nina knowledge kubwa sana, kwa nini siweze kushare na jamii? Nitafanyeje? Lazima niweze kufungua channel ya YouTube, niweze kuanza kurekodi video na niweze kuweka katika channel yangu. Kwa hivyo ndivyo ambavyo nilianza. Kwa nikaamka ghafla, mimi sikuwaza kuhusu kamera kubwa, sikuwaza kuhusu stand za kamera na vitu kama hivyo. Nilichokiwaza mimi ni kuanza. Kwa nikagutuka pale, nikachukua simu yangu, nikabadilisha betri, nikatafuta stendi ya kujitengenezea mwenyewe ya kubumba. Ninakumbuka nilichukua chupa ya wine, nikatoboa pale juu ya mfuniko, nikaweka mti pale, nikatengeneza kama holder, nikabana simu yangu, nikajielekezea, nikaanza kurekodi video yangu ya kwanza mwaka 2016. Mwezi wa 4 nakumbuka, nikaweka YouTube na video ile pale imeweza kunisababisha mimi nimeweza kutengeneza kipato kikubwa sana sana. Kwa mpaka huwa nakaa nafikiria, je, nisingechukua ile hatua ningekuwa wapi mimi leo hii? Nisingekuwa niko katika vacation kama hivi kwenye mahoteli makubwa kama hivi, naweza nikatoka labda na familia yangu kwenda kuenjoy somewhere, kama unavyoona picha zetu hizo hapo, tulikuwa tunaenda kuenjoy kwenye hifadhi moja wapo hapa nchini. Unaona tulikuwa na marafiki zetu. Unaona, hiyo ndio faida ya wewe kuchukua hatua, kwa sababu inafikia wakati unataka kwenda vacation, huna pesa. Ni kwa sababu gani? Sio kwamba pesa hazipo, pesa zipo, lakini hujui ni jinsi gani ya kuweza kutafuta ile pesa.
Pesa zipo kila siku, ni wewe kuchukua hatua kuzifuata zile pesa ili ziweze kuwa za kwako. Kuna msemo mmoja nilikuwa nikiusikia sana kwa mentor wangu, anaitwa Russell Brunson, anakuambia kabla hujaanza kufanya biashara yoyote ile, inabidi ujiulize who got your money? Nani ana pesa zako? Nani ana pesa zako? Ukishamjua fulani na fulani na fulani na pesa zako, basi utajua ni jinsi gani ufanye wale watu wakupatie pesa. Hilo ni somo ambalo itakuwa najitegemea, nitaweza kukufundisha siku za zijazo ni jinsi gani ambavyo unaweza ukachukua pesa kutoka kwa watu na hatimaye zikawa za kwako. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi ni wewe kuchukua hatua, na ndio naweka msisitizo hapo. Kitu kikubwa ambacho nataka kukufundisha ni wewe ni kuchukua hatua. Kwa hiyo unapokuwa na malengo makubwa sasa, haijalishi unaanza na step ipi. Kuna watu wanawaza, mimi nataka kuanzisha biashara lakini lazima niwe na milioni 10. Anakaa kijiweni anasubiria apate milioni 10. Hauwezi kuzipata zile milioni 10. Kwa milioni 10 zinakuja baada ya wewe kuanza kuchukua hatua na shilingi 1000 ulionayo mfukoni. Hiyo itakupeleka wewe uweze kufikia mafanikio makubwa. Kuna mtu hapa anaweza kaa na beza, oh, utaanzaje biashara shilingi 1000, biashara na shilingi 2000. Ngoja nikwambie, YouTube yangu channel hii hapa ina watu zaidi ya 3000, subscribers 3000. Na hao subscribers kama unavyojua YouTube kuna watu ma YouTubers wakubwa wanatumia makamera makubwa na vitu kama hivyo, lakini mimi nilitumia simu yangu tu. Simu ambayo nilikuwa nayo nikitumia katika mambo ambayo hayafai, labda na chat na vitu kama hivyo. Nikaamua kuibadilisha simu yangu na kuanza kuchukua hatua. Kwa hiyo mimi sikuweza kusubiri niweze kupata kamera ya milioni 10, kamera ya milioni 20, kamera ya milioni 5 au kamera ya 300,000. No, niliamua kutumia simu yangu, smartphone yangu ambayo nilikuwa naitumia katika matumizi ya kawaida, nikaanzia pale. Kwa hiyo haijalishi wewe unataka kufikia wapi, inachojalisha zaidi ni kile kitu ambacho unaanza nacho. Ndio kitu kikubwa sana na kitu cha msingi zaidi. Kwa hiyo kama leo hii hujafikia mafanikio ambayo uliyapanga mwezi wa kwanza mwaka 2018 huu unaoisha, leo hii sasa chukua hatua. Kama ulipanga kununua course ambayo itakusaidia wewe kukufundisha jinsi gani ambavyo unataka kufikia mafanikio katika kitu ambacho unataka kukifanya, nunua course leo. Kama ni wewe ulikuwa na mpango labda wa kuanza kujifunza jinsi ya kutengeneza batiki, ulikuwa unataka kuwasiliana na mimi kununua course, nunua course leo. Anza leo. Kama unataka kuwa msambazaji wa sabuni za vipande na vitu kama hivyo, nina kozi zinafundisha jinsi ya kutengeneza. Hizo ni biashara. Anza leo, usisubiri kesho. Nunua kozi hiyo, jifunze. Shilingi 10,000, shilingi 5,000, shilingi 20,000 si kitu. Kwa sababu ukiwekeza shilingi 20,000 huwezi kujua kesho inaweza kusaidia ukaweza kupata mamilioni ya pesa. Mimi nilianza free kabisa, sina chochote mfukoni. Nilianza na simu yangu ya mkononi, nikaweka online, nikachukua laptop yangu, nikaandika kitabu changu. Watu waliosikiza video zangu wakataka kununua kitabu changu, wakanunua kitabu changu, nikatengeneza pesa. Wewe inawezekana una equipments kama hizi ninazozungumza mimi, inawezekana una vifaa hivi ninavyozungumza mimi, lakini hujavitumia kwa namna nyingine yoyote ambayo inaweza kusaidia wewe kuongeza kipato. So anza sasa. Inawezekana una laptop, inawezekana una simu nzuri sana, unawalingishia wenzako kijiweni una simu kali na vitu kama hivyo, lakini haikusaidii chochote. Tumia simu yako iweze kukusaidia kujifunza, iweze kukusaidia wewe kuanzisha biashara, hatimaye uweze kuwa mfanyabiashara mkubwa na uweze kutengeneza kipato kikubwa sana. Kwa hiyo jamani, maisha ni matamu sana, na maisha ni magumu sana, lakini maisha ni rahisi sana. Ni wewe utakavyoyachukulia. Hakuna ugumu wote katika maisha. Ugumu uko kwako wewe mwenyewe. Kuna kitu ambacho kiko ndani yako kinakusababishia usifikie mafanikio. Leo hii nimeongea kwa ukali kidogo kwa sababu kuna watu wengi sana wamekuwa wakiwasiliana na mimi lakini hawachukui hatua. Wanakuwa na hamu kabisa, wanataka kujifunza kitu hicho hapo, lakini ukimwambia bwana kuna gharama hizi hapa, anapotea. Kwa anaendelea kuwa pale pale kila siku, kuwa pale pale kila siku. Mwisho wa mwaka unaisha, hajafanya chochote, anaendelea kulalamika. Kwa hiyo anza leo. Chukua hatua leo. Kuna miradi ambayo unaweza kuanza na pesa kidogo sana. Kuna miradi mingine unaweza kuanza yani with zero. Unaweza kutumia tu maneno yako tu kuweza kupata mtaji, vitu kama hivyo. Kwa hiyo usikae na kulalamika. Chukua hatua, itakusaidia wewe kufikia mafanikio. Kwa utakapochukua hatua leo hii, ninaamini kabisa mwaka huu kuja kuisha utakuwa umeshaona mafanikio angalau kuelekea katika ile ndoto ambayo ulikuwa ukiiota. So nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine vinavyoendelea. Kama huja subscribe channel yetu hii, please subscribe ili usiweze kupitwa na video kama hizi. Na hivi karibuni nitaweka video nyingine nikiendelea kukuhamasisha ni jinsi gani ambavyo unaweza kufikia mafanikio makubwa sana kabla mwaka huu 2018 haujaisha. Na nataka nikuambie kwamba 2019 uwe mwaka mkubwa sana mafanikio kwako, lakini anza kuchukua hatua hii miezi miwili ambayo imebakia. Huu mwezi mmoja ambao umebakia. Inawezekana unaangalia video hii, umebakia mwezi mmoja, umebakia wiki mbili, umebakia wiki moja, umebakia tarehe tu. Anza, haijalishi, anza, chukua hatua sasa hivi. Unapopata wazo, anza muda huo huo.
Usisubiri kesho, ngoja nisubiri si fulani nafanyaje. No, anza muda huo huo, haijalishi ni kidogo namna gani. Unapochukua hatua moja kwenda mbele, ndivyo ambavyo unafikia mafanikio, ndivyo ambavyo unakaribia mafanikio yako. Wanasema mtu ambaye anataka kupanda gorofa ya 15, gorofa ya 20, huwa anaanzia na step ya kwanza kabisa pale chini kuelekea gorofa ya 16. Kwa hiyo huwezi kujikuta kwa gorofa ya 16 bila kuanzia step ya kwanza. Hata kama unapanda lifti, lazima lifti yako itaanzia pale chini kuelekea kule ambako unaelekea. Kwa hiyo nikutakie utekelezaji mwema wa haya ambayo nimekuambia siku ya leo. Anza sasa kuchukua hatua. Usisubiri mpaka uwe tayari. Don't wait until you already know. Start today. Usisubiri mpaka uwe tayari, anza leo. Ninaamini kabisa utaweza kufikia mafanikio yako. Asante sana, tukutane katika video inayofuata. Mimi ni mwalimu wako Pius Justus Mlilie. Peace.